Leo tunazungumzia mchango wa mwanadamu katika kutetea wokovu wake, kwamba mwanadamu ni lazima autetee wokovu wake. Wewe mwanadamu anayetazama, anayenisikiliza, lazima uutetee wokovu wako. Unauteteaje au una mchango gani katika wokovu wako? Kwanza una michango mitatu: kuna ungamo, toba na msamaha. Ko lazima ili kusudi tuone kwamba huyu mwanadamu anautetea wokovu wake, lazima afanye ungamo. Ungamo sio kwamba mtu atakuja kuambie kwamba hivi na hivi, hapana, ni wewe. Lakini kuna kitu kingine inaitwa toba. Lakini kwa siku ya leo, wacha tuangalie kitu kinachoitwa toba.
Sawa.
Kuhusiana na habari ya kutubu. Kwa leo mpendwa, tutazungumzia kwa habari ya kutubu.
Sawa. Unajua watu wanajiuliza kwamba sasa ni kweli habari ya kutubu ipo, lakini sasa ni akina nani ambao wanaitwa ili waweze kutubu? Ni kweli habari ya kutubu kupo kama ulivyosema, habari ya kuungama toba na msamaha. Leo mada ni kutubu. Sasa ni akina nani walioitwa ili waweze kutubu?
Nadhani Yesu Kristo alijaribu kulizungumzia hili kwa habari ya kwamba ni wakina nani sasa wanahitajika kutubu. Yesu Kristo aliweza kulizungumzia hili na aliweza kulizungumzia kwenye kitabu kile cha Luka 5 ile mstari wa 32, aliweza kueleza vizuri hapo, anasema kwamba sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi mpate kutubu. Kwa hilo ni Yesu Kristo aliweza kuliweka hivyo kwamba hakuja kwa ajili ya wenye haki bali alikuja kwa wenye dhambi ili wapate kufanyaje? Kutubu. Kwa mwenye
Sawa, lakini sasa unajua unapozungumza habari ya wenye dhambi, maanake ni kwamba lazima tutapata maswali kwamba sasa kwamba kwani wenye dhambi ni wangapi? Maana
Ni kweli mtu anaweza kujiuliza kwamba sasa wenye dhambi ni wangapi kwenye hii dunia? Kuna wengine wanajua sasa kwamba hawana dhambi, kwamba ni wangapi wenye dhambi.
ndio,
Lakini pia na lenyewe imewekwa vizuri kwenye kile kitabu cha Warumi, imewekwa vizuri kwenye kile kitabu cha Warumi 3 fungu la 10 hadi la 12.
ndio,
Najua limezibiwa vizuri kabisa, ambayo inasema kwamba hakuna ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema la hata mmoja.
ndio, ndio, ndio.
Kwa limewekwa vizuri kabisa kwamba hakuna anayemtafuta, hakuna mwenye haki hata mmoja, wala hakuna anayemtafuta, kwamba wote wameoza kabisa, hata mmoja. Kwa ukisema kwamba eti mimi sina dhambi, mimi nipo upande fulani, hapana, unakuwa unadanganya. Kwa habari ya kwamba ni wangapi wenye dhambi, hilo ni kwa wote. Hata Yesu mwenyewe alikataa, ukikumbuka, mtu mmoja ameuliza kwamba mwalimu mwema nifanye nini?
Okay, sawa.
Akasema hapana, usiniite mimi mwema, kwa sababu hakuna mwema hapa wapi duniani. Kwa kila mtu anahitaji kuchuchumilia kwamba akeshe akiomba, maana anapokuwa anajiandaa kumsubiria Yesu Kristo, akeshe akiomba, kwa sababu wote tumeoza kwenye hii dunia.
Sawa, lakini sasa tunaona kwamba kumbe wenye dhambi ni wote ndio wenye dhambi, lakini sasa inaonekana inatakiwa wamuombe Mungu. Sasa basi ni kwamba sasa ni maombi yapi sasa yanaofaa kwa watenda dhambi? Sasa kwamba ili ionekane mtenda dhambi sasa ameonyesha toba kwa Mungu, ni kwamba ni maombi ya namna gani ndiyo yanafaa sasa kwa watenda dhambi?
Ni kweli kwamba hili kwamba sasa ni maombi gani ambayo yanafaa kwenye Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume 2:37 kimeeleza vizuri.
Ndio.
Unaona? Na hili ni mtenda dhambi mmoja au ni mtu hakujijua kwamba mimi na dhambi au sina dhambi, kwani mlinzi wa gereza.
Sawa.
Unaona? Baada ya kwamba Paulo na Sila wamekamatwa, wamewekwa gerezani, lakini gereza likafunguka milango. Huyu mtu alipata shaka sana, akasema kwa nini imekuwa hivi? Hawa watu huenda ni watu wa nani? Wa Mungu.
Sawa.
Hasa kwa kuwa ni watu wa Mungu, hapa hapa akapata njia ya kwamba sasa yanipasa nifanye nini ili nipase kuokoka? Huyu ni mlinzi aliyeuliza.
Sawa.
Unaona?
Ndio.
Yanipasa nifanye nini ili niweze kuokoka? Kwa ukitaka kufanya hivyo, jiulize kwamba yanipasa nifanye nini ili niweze kuokoka. Na ndio unauliza sasa kwenye anasema kwamba kutubu.
Okay, sawa.
Unaona?
Sasa kama iko hivyo, ina maana kumbe mwenye dhambi kwa kuwa anatakiwa ajiulize hivyo na baada ya hapo aende kwenye toba. Kwani kwamba ni kitu gani ambacho sasa anatarajia kutoka kwamba ni kitu gani au ni majibu yapi ambayo anatarajia kutoka kwa maswali hayo ambayo mwenye anahitaji kutubu anatakiwa aweze kutubu kwa Mungu. Kwani ni mambo gani ambayo anatarajia sasa kulingana na maswali yake kwamba sasa mwenye dhambi anakuwaje, kama tulivyoulizana kwamba ni kitu gani ambacho yeye mwenyewe anakuwa anatarajia sasa yule mwenye dhambi.
Unaona kwamba kwanza ukiangalia kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 16:31 kuna kitu hapo, kabla sijaenda kwenye point uliyoiuliza, sawa?
Sawa. Sawa.
Matendo ya Mitume 16:31 kuna kitu labda nikisoma inasema kwamba Anasema kwamba tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu.
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa. Ndio.
Lakini sasa hilo ni fungu ambalo linatukumbusha kwamba tutubu tukabatizwe kwa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Sawa. Ndio.
Sawa, umetenda dhambi, kwa tubu ukabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Lakini sasa hata huyu mlinzi wa gereza nikirudi, ambaye wakina Paulo na Sila aliuliza swali kwamba yanipasa nifanye nini nipate kuokoka, alikiandika kitu kwenye ile fungu la 38, maana tumeishia fungu la 37, la 38 wakamwambia akina Petro.
Sawa. Sawa.
Akina Petro sasa wanamjibu, wanamwambia kwamba muamini Bwana Yesu nawe utaokoka.
Ndio.
Unaona kwamba muamini Yesu Kristo nawe utafanyaje?
Okay, sawa. Utaokoka.
Utaokoka.
Okay, sawa. Kumbe inaonekana kwamba kumbe kwa hali hiyo Mungu ni mwenye huruma sana, kwamba Mungu ni mwenye huruma.
Ni mwenye huruma sana.
Lakini sasa hii huruma lazima ilete matokeo, kwamba sasa ni matokeo ya huruma ya Mungu ni yapi sasa? Maana kweli Mungu, mtu ameenda kufanya toba pale, na kweli Mungu labda amemsaidia sasa, ni matokeo yapi sasa ya Mungu yale matokeo ya huruma ya Mungu ni yapi sasa?
Kwanza nataka kumwambia mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwamba usikate tamaa. Mungu ni mwenye huruma.
Sawa.
Ameandika kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa pili ile fungu la 7 na mstari wa 10 ambalo anasema kwamba maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu.
Sawa. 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 Ndio. Sawa.
Ni jibu fupi tu ambalo linaeleweka kwamba maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu.
Ndio. Aha, manake ni kwamba kumbe hayo ndio matokeo, kwamba manake Mungu unapoungama kwa Mungu, Mungu anakuhurumia, mwisho unapata wokovu. Manake kumbe katika hili linaturejelea pale kwenye kumbukumbu lile la zamani katika kipindi cha Yohana. Yohana alipokuwa anafundisha watu aliwaambia wafanye nini? Kuna kitu ambacho Yohana alizungumza, nadhani habari ya Yohana unafahamu.
Ndiyo,
Labda eleza kwa ufupi tunapokwenda kumalizia kwamba labda huyu Yohana Mbatizaji aliwaambia nini Mafarisayo kipindi kile.
ni kweli. Na kuna neno fulani la Kiingereza limejaribu kuzungumziwa kuhusiana na Wafarisayo kwamba Wafarisayo kwa Kiingereza anaitwa Sadducees, kwamba anaitwa Sadducees.
Sawa. Sawa.
Unaona?
Sawa.
Kwa huyu tuseme labda Yohana Mbatizaji alipokuwa anazungumza na Sadducees, tuseme hivi kwamba ambao nisimchaie mpenzi msikilizaji au mtazamaji, Sadducees ni Mfarisayo.
Ndio. Sawa. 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 Sawa.
Kuna kitu alichowaambia Yohana Mbatizaji akasema kwamba, na hiyo inapatikana kwenye Mathayo 3:7.
Sawa. Sawa.
Imeandikwa hapo vizuri kuhusiana na habari zilizoambia Yohana Mbatizaji kwamba enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Ndio. Ndio.
Ni kitu alichowaambia kwamba enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kukimbia hasira itakayokuja? Maana walikuwa ni watu ambao wanataka kumpinga pinga tu Yohana Mbatizaji kwa habari anazozieleza.
Sawa. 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 Okay, sawa. Sasa basi nadhani mada hii imeeleweka mpaka hapo, lakini sasa labda tu swali la mwisho tunapohitimisha ni kwamba sasa kwa maelezo hayo ya Yohana kwamba aliwaambia wafanye nini basi, kwamba tuweze kuhitimisha basi, maana mada hii imeeleweka kwamba huyu Yohana aliwaambia wafanye nini hao Mafarisayo sasa.
Baki kwenye sura hiyo hiyo ya Mathayo 3:7, lakini tuangalie fungu la 8.
Sawa. Ndio.
Aliwaambia kwamba basi zaeni matunda yaliyo yapasayo toba. Kwa aliwaambia zaeni matunda yapasayo toba. Wewe unayesikiliza, wewe mpenzi mtazamaji, zaa matunda yapasayo toba. Hicho ndicho Yohana Mbatizaji aliweza kukizungumzia. Barikiwa sana unapoendelea kufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante, Bwana akubariki sana.
Barikiwa sana mtu wa Mungu.
Amen.